Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehma zake ambaye ametujalia kuhudhuria katika jambo hili la ada, kwa maana la jambo la kawaida kila mwaka linatokea ndani ya mwezi wa Rajab. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie hili tulilolifanya, kwa maana ya wale waliotoka majumbani kuja hapa mpaka muda huu. Mwenyezi Mungu awalipe wale waliochangia kwa maana ya pesa, hali, ushauri mpaka jambo hili limekamilika. Hili ni jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio jambo la Khalifa Fiki au akina mama wa Nusratul Qadiria. Hili ni jambo la Mtume. Naomba tu niparudie sana hapo. Hili ni jambo la nani? Mashehe zetu wanatuambia maulidi haina ria. Yaani ile jumla swala ya Mtume haina ria. Yaani hata kama unataka watu wakusikie unamswalia Mtume, sio unataka wakusikie au unataka ufanye maulidi kwa kujionyesha umefanya, we unalipwa tu, kwa sababu hutajwi wewe wala husifiwi wewe. Anayesifiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa leo tuseme kama milango 6 imesomwa, au sio? Milango 4, wa pili ulijirudia mara 2, si ndio? Maanake ni kama milango 5. Mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Shabani akasoma ile atiri yetu ya Kinyamwezi. Tangu mwanzo nilivyoifuatilia mie maulidi wakati tunamswalia Mtume, kwa mara ya kwanza mimi nimeona mwanzo mwisho wa maulidi sauti zilikuwa juu kwa swala ya Mtume. Naomba sijui kama wote tulikuwa makini. Yaani kuna wakati inaweza ikawa inasomwa milango, watu wanazungumza, watu wana mambo mengine, lakini tangu shekhe wangu wa kwanza alivyoanza, jina nimelisahau, Sheikh Salum, ile sauti yake, na hapa niseme mtanuia radhi kidogo, sisi wengine tumesoma madrasa yetu ndio inayoongoza kwa ahkamu tajwidi, sawa, tangu marehemu Sheikh Huseni Kitumba. Marehemu Sheikh Huseni Kitumba pale msikitini kwetu huwa wanasoma mwezi wa Ramadhani usiku baada ya tarawehe inasomwa juzu kila siku. Huyu Masudi nani mavilemba viwili, Sheikh Masudi, wewe umeniangusha mzee. Lakini ndo babu zake. Umeelewa eh? Inasomwa tajwidi juzu ya Qur'ani usiku wa mwezi wa Ramadhani. Marehemu Sheikh Huseni yuko nyumbani mtu mzima. Mtu ile namna ya kusoma herufi, Sheikh Huseni anatoka nyumbani na uzee wake, anakuja msikitini, anasema hapa umekosea. Sio tu sauti, sio tu sauti, bali usomaji, kila herufi ipate haki yake. Unaweza ukawa na sauti mzuri, lakini umeziponda ponda herufi. Sisi tuliosoma hiyo ahkamu tajwidi tunasikia kichefuchefu. Wallahi nakwambia. Na hapa nasema sio kila unayemuona anasalisha. Na yasema niko Nzega, ningesema niko Shinyanga ningeambiwa najifanya na elimu. Unaelewa sijui? Yaani ukisoma assalamu alaikum wa umeremba, lakini hapakustahiki kuremba. Manake si ndivyo ilivyo? Hapa tunasema ni idharu shafawi. Assalamu alaikum wa. Wewe ukijifanya bingwa assalamu alaikum. Kwa shehe wangu, mimi nilisimama kukutunza. Sawa bwana, nilisimama kukutunza kwa maana mashehe wa zamani walisomesha. Kama mzee wangu. Mtania radhi, sidhani kama nitamsema Mtume. Hapa tuko walimu wa madrasa. Umeisikia ilivyosomwa atiri ya kwanza. Imesomwa kwa mizani ya kila herufi kupewa haki yake, lakini na zile hukumu za usomaji.
Manake kama ni idhari ni idhari, kama ni idghamu ni idghamu, kama ni ikhfa ni ikhfa, kama ni iqlabu ni iqlabu. Usione vimewekwa vidude kwenye Korani ukadhani marembo. Kila kimoja pale ni ishara ya kukufahamisha hapa unasoma vipi. Ndivyo wazee wetu walivyotusomea, na ndio maana umeona. Simeelewa, kwa ikhlasu ile na utu uzima, na mzigo wake ulikuwa mkubwa sana. Nikisema mzigo mmenielewa? Mwenyezi Mungu atuwekee mashehe. Tukawa tunanong'ona na baadhi ya watu pale. Nikamwambia hivi, mimi maulidi yangu nishafanya tarehe 14 mwezi wa kwanza. Lakini nikatamani tungefanya maulidi nyingine tena Shinyanga ili tu mzee aje asome. Kuwafundisha vijana. Unaweza ukang'ang'ana kusoma makamati hizi na hawandi na nini, lakini msingi wa usomaji umeuacha kabisa. Sio hapa Sheikh Ibrahim ananielewa. Ananielewa? Usomaji Sheikh. Usami Allahu liman. Hapa nun sakna imekutana na he, hukumu yake ni idhari. Sami Allahu liman hamida.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Asante baba.
Ndivyo. Huwezi kusema al ha. Lam hukumu yake ni idhari, lam yenye sakna hukumu yake ni idhari, mim yenye sakna hukumu yake ni idhari. Soma tu alhamdu, sio alham. Unasoma falimdabirati amra. Hakuna falimdabirati, kuna falmudabbirati. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utangulizi wangu. Tumekubaliana tarehe 10 mwezi wa 3 kutakuwa na maulidi pale Rahmani Upongoji. Tarehe 10 mwezi wa 3 kutakuwa na maulidi ya Mtume. Kwa hiyo ni waombe mashehe zangu, yuko hapa kaka yangu, mimi naomba inshallah Mwenyezi Mungu akikuwezesha, sawa bwana, pamoja na kina Sheikh Abasi mje kwenye ile maulidi. Nawaalika kwa niaba yao ili mzee na kina Sheikh Shabani hawa mje muonyeshe namna ambavyo yanasomwa maulidi. Yanasomwa maulidi. Wazee wetu na mashehe wetu wa zamani walikuwa mafundi. Hawakukimbilia tu kwa sababu ya hali ngumu. Kuna watu leo ni maustadhi, sio wito, hajasoma, lakini ndo kakutana tu na chance Nzega hapa akajishikiza. Mtaniwia radhi. Zamani unaenda kusomeshwa kwa shekhe zile elimu mkeka, kwanza unapewa adabu kabla ya elimu. Unapewa adabu kabla ya elimu. Wanasema Harun Rashid aliwahi kumchukua mwanae. Harun Rashid ni Amirul Mu'minina. Alimchukua mwanae akampeleka kwa mwalimu wa madrasa amsomeshe, lakini ampe na adabu. Siku moja ameenda anamkuta shekhe yani yule mtoto ameshika birika anamtawadhisha shekhe. Shekhe mwenyewe ndio anayenawa. Amirul Mu'minina Harun Rashid akasimama akamwambia, samahani maalimu wangu, nilipomleta mtoto wangu kwako nilimleta umfunze adabu na elimu. Alipaswa mkono mmoja ushike birika, mkono mwingine ukutawadhishe. Sio wewe utawadhe mwenyewe kwa mkono wako. Ashike birika kwa mkono mmoja na mkono mwingine ukutawadhishe shekhe. Ndio adabu. Ilikuwa unaenda ukifika kwa maalim utatumwa vitunguu sokoni. Nendeni uwani, mama yenu ana jambo, mtakwenda kuosha vyombo. Miezi 5, miezi 6 mpaka mwaka hujakaa kusoma. Ukivumilia, shekhe anakuleta anakuambia sasa kaa, kwa sababu tayari moyo wako umekwisha pondwa pondwa na kuondolewa jeuri. Ukishaondolewa ile jeuri, Kwamba mimi mwanamume naoshaje vyombo kisa elimu? Umeosha sasa na wanaume wako, maana yake utakuwa na nidhamu popote utakapokwenda kukaa. Moyo umepondwa. Mitume wote walifanya kazi ya kuchunga kwanza kwa sababu ya kupondwa pondwa mioyo yao. Tunazungumza leo hapa ni mwezi, na ndio nianze sasa, si dakika ngapi zilishaenda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya kuchunga kondoo na mbuzi, kazi ya kuchunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya vibarua. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada, huu ni mwezi wa Rajabu, bahati nzuri huwa nikija hapa nagusia kisa cha Miraji kwa sababu ndio kiko mwezi huu. Mtume sallallahu alaihi wasallama alifika sehemu ambayo hakuna kiumbe anayefika. Jibril ni malaika mkuu, lakini kwenye Al-Isra wal Mi'raji alifika mahala Jibril akamwambia, ya Muhammad taqaddam, wewe Muhammad, tumetoka toka Maka mpaka sasa tuko mbingu ya saba, tuko kwenye eneo linaloitwa nini? Sidratul Muntaha. Sawa? Hapa kwenye eneo hilo pale mbinguni ni eneo ambalo vinavyotoka juu vinaishia hapo, vinavyotoka chini vinaishia hapo. Jibril anamwambia Mtume, tumetoka wote kule, hapa ndio mwisho wangu. Wama minna illa lahu maqamun maalum. Hata sisi malaika tuna maeneo yetu, hatuwezi kuvuka. Wewe vuka kwa sababu umechaguliwa, mie nikivuka hatua moja baada ya hapa nitayeyuka. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki peke yake, anamwambia Jibrilu, afi hadha almakani yatruku khalilun khalila? E Muhammad, we hapa ugenini, eneo hili la upweke, kipenzi anaweza kumwacha kipenzi wake? Nani wa kuniongoza tena? Nani wa kunijibu maswali yangu? Hilo eneo hafiki Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika. Sawa, alifika sehemu ambayo hata Jibrilu hafiki. Lakini alivyorudi kutoka kwenye hiyo mbingu ya saba na katika Sidratul Muntaha, alibaki ni Muhammad yule yule. Naomba niparudie hapa. Muhammad aliyefika hapo, alivyorudi alibakia kama alivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akikamua maziwa, kafika mbingu ya saba ambako hajafika mtu. Yaani nikupe mfano, hapa alikuwepo mkuu wa wilaya, acha wewe umepata mwaliko wa Mama Samia Ikulu. Baada ya kufika Ikulu, mkawa kuna maeneo ambayo wewe ulipata nafasi ya kwenda, hata waziri wake mkuu au makamu wake wa rais hafiki. Mkabaki watu hawa, mkayazungumza wenyewe wawili. Kuna wakukugusa hapa Nzega? Maana nikiongea kwa mifano ndio naweza nikaeleweka. Shehe, ulibaki na Mama Samia kwenye eneo ambalo hata makamu wa rais hafiki. Unaweza kuwatemea mate watu wewe. Nataka nikupe mfano. Mtume amefika kwenye eneo ambalo sio huyu, huyu ni rais tu, hana hadhi wala heshima ya malaika Jibril. Eneo alilofika hafiki kiumbe mwingine yeyote. Alivyorudi mtume duniani anashona viatu vyake mwenyewe. Alivyorudi mtume duniani anakula sahani moja na maskini. Sisi ni shehe wa kata tu. Utaniwia radhi. Ni shehe wa kata mpo, lakini ninatoa tu mfano, sikusemi wewe. Ni shehe wa kata. Ni shehe tayari kuna watu maalum wanaokugusa. Sio kila mmoja ataugusa mkono wako. Yuko mtu mmoja alikuwa shekhe mkubwa sana. Siku moja mtu mmoja akamkuta msikitini. Maanake watu maalum ndio wanaompa mkono, sio kila muumini anampa mkono. Sio kila muumini anampa mkono. Unakuta kuna watu wamemkinga namna hii, huwezi kumpa mkono wake. Sasa kakaa msikitini, watu wamejaa, mtu mmoja akanyanyuka akauliza swali, Sheikh, kati ya mkono wako wewe na Qur'ani kipi kina thamani? Anasema Qur'ani, Qur'ani.
Hii Qur'ani. Sasa mbona yenyewe tukitaka kuigusa tu hii hapo kwenye rafu tunaishika bila masharti? We mkono wako umekuwa nini kuliko Qur'ani mpaka kuushika kwa masharti? Ndiyo. Huyu mtume kafika huko, lakini alipata nafasi ya kukaa na wakeze na kuzungumza. Na sio tu kukaa na wakeze, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua pale wanapofurahi au wanapomkasirikia. Alikuwa hapa Mama Aisha, ametajwa Bi Khadija sana. Mama Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi inni la a'lamu idha kunti anni radhiya. Eh? Haiwaki bwana, acheni vitu vya namna hiyo jamani, mtaniangusha. Ndio leo tu mnaziona hizi, huwa zinatoaga moshi hivi hivi. Mtume anamwambia Mama Aisha, wallahi inni la a'lamu idha kunti anni radhiya. Eh? In kunti anni radhiya wa idha kunti alayya ghadba. Mtume amekana Mama Aisha, anamwambia wallahi mimi najua Mama Aisha, unapokuwa umenikasirikia najua, na unapokuwa umenighadhibikia, unapokuwa umeniridhia najua. Mama Aisha anamwambia kweli? Anasema kweli. Umejuaje? Anasema najua. Idha kunta anni radhiya, unapokuwa umeniridhia, takulina, si ndio? La wa rabbi Muhammad. Unapokuwa umenifurahikia huna tatizo na mimi, ukiapa unasema naapa kwa Mola wa Muhammad. Sawa? Sawa. Niache hapa au? Unapokuwa umenifurahikia hakuna neno jeupe, unasema la wa rabbi Muhammad, naapa kwa Mola wa Muhammad, sio? Lakini unaponikasirikia, unaponikasirikia unasema la wa rabbi Ibrahim. Sema hapana, naapa kwa Mola wa Ibrahim. Mama Aisha akasema kweli. Na hapa nataka nizungumze leo lughatun nisa, lugha za wanawake hapa kwenye hichi kisa. Yaani maana yake Mama Aisha anasema ni kweli, ninapokukasirikia sihami ila jina lako. Yaani maana yake anaona vibaya akimkasirikia mtume, hawezi kumwita la wa rabbi Muhammad. Anaona sitaki kulitaja jina lako, namtaja Mola wa Ibrahimu, japo Mola wako na Mola wa Ibrahimu ni huyu. Hapa kuna mambo mawili Sheikh. La kwanza ni kwamba mwanamke hahitaji sababu kukukasirikia. Kwa sababu kwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kumuudhi mtu, lakini Mama Aisha alimkasirikia. Huyu Mama Aisha ana imani, lakini linapokuja swala la maumbile, fahia kazaujati. Likija swala la maumbile, Aisha ni kama mke wangu mie, kama mke wako wewe. Linaweza likawa siku hiyo jeusi, unaingia kuna nini? Anakwambia la shay, hakuna kitu. Mwanamke akikwambia hakuna kitu, jua kuna kitu. Ndio hiyo nimekwambia lughatun nisa. Mwanamke anatumia lugha ya kinaya. Nitakupa mifano mitatu. Yuko mwanamke alikuja kwa kiongozi akamwambia, jitu ashku ilaika qillata fa'ri fi baiti, au sio bwana? Kwamba nimekuja kiongozi na kulalamikia nyumbani paka nini, panya wamepungua, na kulalamikia mashtaka yangu panya. Yule kiongozi akamwambia, nyie mtafutieni chakula mpe huyu, manake tayari anaelewa nyumba ambayo hakuna msosi panya hawaonekani. Umenielewa sijui? Sawa? Hiyo ndio lugha tunisa. Mwanamke anapokwambia nakuchukia, maana yake, chukua tafsiri hii, ni kama vile anakuambia maziltu uhibbuk, bado ninakupenda, ila naona tu umepunguza kujali, au sio? Sawa?
Lughatun nisa. Mwanamke anapokuambia kwamba mnataka kutoka, subira bwana, alafu mwanamke anafungua kabati anakwambia naona hata sina nguo ya kuvaa. Usiende kupurua yale manguo yote haya. Tafsiri yake nataka ununue nguo nyingine mpya. Na hapa niwafundisheni kanuni. Kanuni ni hivi, ni kanuni tu ile ile ya kiibada. Alqalilu daim khairu min alkathiri almunqati. Usinunue nguo nne kwa wakati mmoja, kwa sababu zile nne zitakapokuwa zimewekwa kwenye kabati, hata kama ataivaa moja au ameivaa mara moja, tayari atahesabu hiyo tayari alikwisha ivaa na ilikwisha onekana ni ya zamani. Sasa mbinu yake ni kwamba hizo nne wewe utazinunua tu kwa mwaka mmoja. Kila baada ya miezi mitatu nunua nguo moja. Kila baada ya miezi mitatu nunua nguo moja. Kila baada ya miezi mitatu nunua nguo moja. Kwa mwaka utakuwa umenunua mara nne, na ataona unampenda kwa sababu kila baada ya miezi mitatu umemnunulia. Ndio hiyo wanasema alqalilu daim, kidogo chenye kudumu ni bora kuliko kingi chenye kukati.
Asaliwe Mtume.
Unanielewa? Unapotaka kutoka na mkeo, mama twende tumeshachelewa, anakwambia khamsu daqaiq, nisubiri dakika 5. Usiangalie saa, usiangalie, kwa sababu katika hali ya kawaida hata sisi wenyewe, Halifa ananipigia simu hapa, mmefika wapi? Nakwambia Halifa dakika moja. Haimaanishi dakika moja yenye sekunde 60, bali ninachokuwa nakusudia kwa wakati ule ni kumwambia tu tuko karibu, sasa hivi utatuona. Si ndivyo ilivyo Sheikh? Sasa mwanamke akikwambia khamsu daqaiq, dakika 5, usiangalie saa, hamaanishi hizo dakika 5, kwa sababu katika hali ya kawaida atalazimika kufungua kabati, alikwisha vaa, lakini akitazama anaona haijanipendeza, anavua, anavaa nyingine. Wewe na dakika 5 zako nendeni motoni. Unanielewa? Unanielewa? Lughatun nisa, lughatun nisa. Kwa hiyo hapa nilichokuwa nazungumzia mie, dakika zenyewe zimeisha, nitaongea sana Sheikh. Nilichokuwa nakikusudia ni ile lugha ambayo Mama Aisha alikuwa anaongea na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwamba napokuwa nimekasirika nahama tu jina lako, nahama jina, lakini maana yake bado anakupenda, bado ana mapenzi. Huyu alikuwa Mtume. Nukta yangu mimi nimekupitisha huko, nukta yangu ilikuwa ni hii: pamoja na kupanda kwenda mbingu ya saba, bado Mtume alikuwa na muda na wake zake. Mwanamke anapokuambia kwamba siku hizi hautujali, maana yake kuna mambo mengi umeyapa nafasi kuliko yeye. Kuna mtu yuko bize, hana muda wa kuongea na mkewe kwa sababu ni mkurugenzi wa CRDB, ni mkuu wa mkoa, hana muda, amebanwa na majukumu, anarudi nyumbani amechoka, hana muda wa kukaa na mke wake wala watoto wake kucheza nao kwa sababu mkubwa. Au inawezekana kwa sababu tayari ni mufti, anaona tena kwa nafasi yake sio wa kucheza na watoto. Mpe muda mkeo, pamoja na ukurugenzi wako, pamoja na ukurugenzi, siku moja moja unamsurprise, unampelekea vizawadi, vipipi. Hapa tunamzungumza Mtume kwa staili ya leo hii. Maana majumba yetu yanaporomoka kwa sababu ya mwanamme kujipa majukumu akasahau nyumba yake. Nikwambie kitu, mkeo anahitaji mahitaji yake ya msingi, lakini wakati huo huo anahitaji mahitaji yake ya kihisia ya kuwa na wewe. Ukimshindilia ubwabwa na pilau kwa sababu tu nyumba ni nzuri, wewe huonekani, ni sawa na ndege umemng'oa bawa moja, ataendelea kuwa hai lakini kuruka hawezi.
Mtume alikuwa anakimbizana, amefika mbingu ya saba, niko kwenye miraji. Lakini anamwambia Mama Aisha, wewe unaweza kunishinda mbio na uzee huu? Kama Aisha ananiambia, "Hii wewe. Kwa nini? Hebu tujaribu." Wanakimbizana, Mtume analegeza. Kama Aisha kanakimbia, sasa naona nimekushinda. Ah, turudie tena, uliwahi kuondoka. Mtume aliyefika mbingu ya saba na ni mtume hasa. Unanielewa sijui? Mwanamke anahitaji muda wako. Msurprise kwa vipipi. Ni kitu kidogo sana lakini ni kikubwa sana katika moyo wake. Upo kazini, jaribu kumtext siku hiyo, yani unamtumia message, vipi honey? Eh? I miss you already. Umetoka nyumbani saa 1:30, saa 2 mwambie umemisi. Ndicho anachokihitaji mwanamke. Mwanamke anapenda kwa kusikia. Wewe unapenda kwa kuona wewe. Mwanamme anavutiwa kwa kuona. Utanuia radhi hapa. Mwanamme anavutiwa. Yani unaweza kashangaa tu hapa mawaidha kama vile wadhamini wameingia ghafla, matangazo yamekatwa. Kumbe kuna kitu kinapita pale. Si ndivyo? Mwanamke anavutiwa na kupenda kwa kusikia. Wewe unaweza kuwa waziri, umempa nyumba, anaishi kwenye gorofa, ana V8, ana BMW anayotembelea. Huo ni ubawa mmoja. Anahitaji ubawa wa pili wa kuwa hai. Akiukosa kwako, anaweza akasifiwa na muuza kahawa, anaweza akasifiwa na muuza mchicha, ukapigwa bao na muuza mchicha akavunja nyumba. Kwa nini? Kwa sababu muuza mchicha kamsifia, you are so beautiful, kwa msisitizo kwamba wewe mzuri sana, aliyekuoa akapata bahati kweli eh? Huyu muuza mchicha, wewe na waziri wako utamkosa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.